السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، بتوفيق الله تبارك وتعالى وقدرته ومشيئته tunaendelea na kitabu chetu Alwasiyatu As-Sughra. Kama tulivyotanguliza kuwa hichi kitabu hatukukianza mwanzo. Hichi kitabu hatukukianza mwanzo kwa sababu huku kuna utangulizi ambao tukimaliza kitabu, kwa sababu una faida zake, tutaurejea. Tumeelewana vizuri eh? Lakini tungaliuanza basi mtu angaliona kama kizunguzungu, kwanza tunazungumza nini kutokana na darasa yetu na hali zetu na mustawa wetu wa kielimu ulivyo. Ila baadaye tukirudi, kwa sababu tumeshasoma kitabu, tunaweza tukausoma kitaratibu. Tumeelewana vizuri eh? Ehe. Kwa hiyo tulifika jana katika ukurasa wa 30 na tukaingia wa 31 mwanzoni kabisa. Tulimalizia katika ibara inayosema wayambaghi an takuna alhasanatu min jinsi sayiati fa innahu ablaghu fil mahwi, na inatakiwa an takuna alhasanatu, yale mema ambayo yanatendwa, yale mema ambayo yanafanywa, yanatakiwa yawe min jinsi as-sayiati, yafanane na yale ambayo ni mabaya yaliyotendwa, yafanane na yale ambayo mabaya yaliyotendwa. Na ukae kwa mfano kama ambaye anawakata wazazi wake, akachukua muda mwingi kuwadharau wazazi wake. Na hii nukta ya wazazi mara nyingi ahlul ilmu wanaipigia mifano kwa sababu ina sura tofauti tofauti. Anaweza mtu kukaa miezi, miaka, wala hashughuliki kuwa mzazi kala nini, kanywa kitu gani, lakini hawezi kuvumilia kurudi nyumbani kama kapigwa simu na mke wake, mke anahitaji kitu, kuto kumpelekea mke wake. Baadhi ya wale wanaojishughulisha na kufundisha mambo ya kielimu wanaonasihi wanawake na wao wafikirie kuwa vile vile ni wazazi. Yani yule mke wakati unaotumia muda mwingi kumhudumia, ukaacha kumhudumia mama yako kwa sababu yake yeye, na akaridhika katika nafsi yake na anajua, basi afahamu kuwa na yeye vile vile ni mzazi. Kuna wakati utafika na yeye atakuwa ni mama na mtoto wake ataoa vile vile. Kama tadinu tudani, kama ambavyo anaridhika mume wake kumdharau mamake, na yeye itafikia wakati kuna mambo yatatokezea na mkwe wake ataridhika vile vile, yatamuuma vile vile. Hii ni mifano inapigwa. Ikitokezea mtu kakosea hivyo, basi atende wema kwa mzazi wake utakaoendana uzito wake na ile dothari aliyoifanya kwa mzazi wake. Fa innahu ablaghu fil mahwi, kwa sababu akifanya ule wema mzito kama dhambi ilivyokuwa nzito, basi maana yake ile itapelekea zaidi, itafikia upeo wa kusamehewa ile dhambi. Wadhunubu yazulu mujibuha bi ashya'in, hapa ndipo tulimalizia. Wadhunubu, madhambi, yazulu, yanaondoka, mujibuha, kile ambacho kwamba astahiki mtu kukipata baada ya kutenda dhambi kinaondoka, bi ashya'in, kwa vitu vingi. Ile dhambi, ili mtu asiadhibiwe kwa dhambi aliyoitenda, ili mtu asamehewe kwa dhambi aliyoitenda, kuna mambo yanatakiwa yawepo. Sisi tunalazimika kuyajua haya kwa sababu kila leo watu wanakufa, na ukishakufa dhambi hujatubia, maana yake ndio hujatubia, hujasamehewa, maana yake ndio hujasamehewa. Jambo lako linakuwa biadillahi. Inshaa Allah akitaka tabaraka wa taala, ghafara laka, atakusamehe.
Wa inshaana, akitaka adhabak, Allah tabaraka wa taala atakuadhibu. Ahaduha, jambo la kwanza ambalo ikiwa litafanyika dhambi aliyoitenda mtu, kile anachostahiki kukipata kwa sababu ya dhambi ile kitaondoka, kuandikiwa dhambi na kuadhibiwa. At-tauba, kwanza ni toba, atubie. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, at-taibu min adh-dhanbi, yule mwenye kutubia kosa alilolitenda dhambi. Wengine wanauliza dhambi ni nini? Ni kile ambacho ukishakitenda basi unastahiki kuadhibiwa na Allah tabaraka wa taala. Kama la dhanba lahu, anayetubia kutokana na kosa alilolitenda akaliacha, kama la dhanba lahu, anasamehewa, anakuwa kama mtu ambaye hana dhambi yoyote. Yani ikiwa una dhambi halafu ukatubia, utasamehewa, utakuwa kama mtu ambaye hana dhambi. Huku kuna vipengele katika vitabu mbalimbali vinaelezewa kiilmu ambavyo hupelekea mtu kusamehewa madhambi yake. Kuna tauba hii. Baada ya tauba, jambo la kwanza alilolielezea Ibn Taymiyyah, mbele kuna mengine yanakuja, lakini hii tauba kama kina Imamu An-Nawawi wameelezea taratibu ya tauba yenyewe. Toba ina sharti zake. Sharti inapokosekana toba ile inakuwa haiwezi kukubaliwa. Kwanza mtu aache maasi. Yani wakati unatubia ulikuwa unakunywa pombe, ulikuwa mshirikina, ulikuwa mzinifu. Ukiwa watubia, kutubia ni kurudi kwa Allah tabaraka wa taala baada ya kukiri kuwa umekosea. Sharti kwamba uache ile dhambi unayoitenda. Kama ni kuzini, acha. Kama ni ushirikina, acha. Kama ni kuiba, acha. Kama ni kumtesa mke, acha. Kama ni kumkhini mume, acha. Wakati huu unatubia, kwanza uache ile dhambi. Lakini jengine sharti ni kujuta. Kwa nini ukatenda dhambi? Yani unajuta kwamba mimi natamani nisingalitenda ile. Ukajuta, ukasikitika, unarudi kwa Allah tabaraka wa taala hali ya kuwa unakiri katika nafsi yako kuwa umekosea kweli. Baada ya kujuta, jengine kuazimia kuwa hutarudia tena kutenda lile jambo. Yani unaazimia kuwa mimi sitarudia tena kutenda hili jambo. Kwa hiyo ndiyo maana kuna tofauti katika tauba na istighfar. Tauba sharti zake ni hizo. Ina maana mtu aache dhambi, ajute kutenda ile dhambi, kisha aazimie kuwa hatarudi tena kutenda ile dhambi. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza aliloliashiria Ibn Taymiyyah katika yale ambayo yanaondoa athari ya dhambi aliyoitenda mtu. Athani, jambo la pili, al-istighfaru min ghairi taubatin, mtu kuleta istighfar. Istighfar, mtu akawa hajatubia lakini kaleta istighfar, yani kastaghfiru kwa Allah tabaraka wa taala. Istighfari ni dua ya kumuomba Allah tabaraka wa taala akusamehe dhambi uliyoitenda. Ukisema rabbi ighfirli, maana yake Mola wangu nisamehe, yani unaomba dua. Qala Allah fi hadithin qudusi, Allah tabaraka wa taala asema katika hadithin qudusi. Kiangalia hapo kwenye taaliq namba 3, katika hii hadithi kuna maneno Allah asema, ya ibadi, enyi waja wangu, innakum, hakika yenu nyinyi, tukhtiuna bil-laili wan-nahari, mnakosea usiku na mchana. Nyinyi waja wangu, nyinyi mnakosea usiku na mchana. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe dhambi zote. Ukiambiwa dhambi zote, maana yake dhambi zote, Kila dhambi unayoitenda wewe, Allah tabaraka wa taala hiyo dhambi ukirudi kwake ukamuomba Allah msamaha, basi Allah anakusamehe. Kwa hiyo kwanza Allah katuelezea innakum tukhtiuna bil-laili wan-nahar, ili mtu usije ukajiona kushakuwa mwema sana, mcha Mungu sana, wewe hukosei. Nyinyi mnakosea usiku na mchana, ishara ya kuonesha kuwa mchana kuna dhambi, usiku kuna dhambi hutendwa. Wa ana aghfiru dhunuba jamia, na mimi nasamehe madhambi yote. Hii ni hadithi qudus. Fastaghfiruni aghfir lakum, niombeni msamaha nitawasamehe. Yani Allah tabaraka wa taala kwa ile huruma yake kwetu, na ndio maana ahlul ilmu wakasema istighfari hii, ikiwa mtu atasema astaghfirullah, na muomba Allah msamaha, afahamu kuwa ile kusema astaghfirullah ni taufiki yake Allah kwake yeye. Yani Allah kaandika, kakadiria mja aseme ili amsamehe. Yani hii ni huruma yake Allah kwa mja, ni neema yake Allah kwa mja. Yani Allah kamwandikia aseme amsamehe. Yani mtu hawezi kufanya kitu ila kiwe tayari Allah kakadiria yeye afanye. Kwa hiyo Allah ameshamkadiria, anakosea kisha anaomba msamaha na Allah tabaraka wa taala anamsamehe. Kwa hiyo lazimiana na kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Allah kasema mimi nasamehe dhambi zote. Shaitan, na'udhu billahi min sharri, baadhi ya wakati mtu anaweza kutenda dhambi akateleza akazini akazini akazini, akipiga hesabu kashazini na watu kama 40, anaona kuwa yeye hasamehewi tena, yule akimwangalia na mtoto yule ana hivi na hivi. Lakini Allah tabaraka wa taala hajasema hivyo. Umezina watu 50, 100, 100,000, 1000, ukirudi kwa Allah tabaraka wa taala, Allah anakusamehe. Umekosea ukaiba, umekosea ukamshirikisha Allah tabaraka wa taala, chochote utakachokikosea basi ukirudi madamu roho bado haijatoka, Allah anakusamehe hata kama dhambi ina ukubwa gani. Tukumbuke kuwa yule ambaye alimuua Hamza, alimpiga mkuki Hamza akamuua, baadaye aliingia katika Uislamu. Mtume hakumwambia kuwa ulimuua yule ami yangu, ulimuua yule mtu ambaye ni shujaa katika vita, kusamehewi. Hapana, alisamehewa. Baada ya kusamehewa akaingia katika dini ya Uislamu, na yeye baadaye alikuja akamuua Musailamatul Kadhab, mmoja katika watu waongo toka wakati wa Mtume, ajinasibishia utume mpaka alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema nilimuua mtu mkubwa ambaye alikuwa anaitia nguvu dini ya Uislamu, lakini vile vile akaweka azma ya kumuua mtu ambaye anatia dosari kubwa katika Uislamu. Kuna mtu anaitwa Khalid ibn al-Walid. Khalid, mama mdogo wake Maimuna, mke wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Maimuna ni mama yake mdogo. Khalid katika watu waliosumbua sana kuwa Waislamu ni Khalid ibn al-Walid kabla ya kuwa Muislamu. Lakini katika hadithi zinazoonyesha uhalali wa kula kenge ni hadithi ambayo Mtume aliletewa kenge katika meza katika nyumba ya Maimuna. Kuna mabinti wakasema, mjulisheni Mtume kwa huyo ni kenge. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamkataa, hakumla. Khalid ibn al-Walid alikaa meza moja baada ya kuingia katika dini ya Uislamu na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hakula kenge, Khalid akala. Tumeelewana vizuri? Alikuwa ni mtu muovu kabla ya kuingia katika Uislamu, alikuwa ana nguvu, alikuwa ni mtu ambaye ana njama za vita, kaua sana Waislamu. Baada ya kuingia katika Uislamu akasamehewa na Allah tabaraka wa taala. Matokeo yake hata hukumu ya kula kenge tunaifahamu kupitia hadithi ambayo alikuweko Khalid ibn Walid na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika meza. Ina maana Uislamu hata kama mtu atenda dhambi kiasi gani, Allah tabaraka wa taala akileta istighfari anamsamehe. Hii ni katika ubora wa dini yetu sisi, na ndiyo maana wakaingia katika Uislamu wengi wakasamehewa madhambi walioyatenda, waliua, wakazika watoto wao wakiwa wazima, walikuwa ni washirikina, Mpaka mmoja alikuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama atakapewe idhni ya kuzini, yeye azini tu. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakumfokea, hakumpiga. Je, akiziniwa dadako, shangazi yako, mamako, nani, mtu yote unayemuuliza hivi, nataka nizini, sawa, hebu tujalie kuwa mtoto wako uliomzaa anaziniwa, unaona shangazi yako anaziniwa, mamako anaziniwa, unakubali? Mtume alipokuja huyu mtu alimuuliza masala ambayo anaweza kwa akili yake akajua ubaya wa ile dhambi anayotaka aruhusiwe ifanye, na kweli ilifikia wakati akajua. Ina maana baada ya kuwa kaomba idhni ya kuzini, zinani katika kabair, bila shaka alitubia kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo alistighfaru min khairi taubatin, mtu kuomba msamaha. Fa inna Allah taala qad yaghfiru lahu ijabatan liduai, Allah anaweza kumsamehe yeye akikubali dua ambayo anaiomba ya kusamehewa, wa in lam yatub, hata kama hajatubia. Tumeelewana vizuri eh? Ina maana hii ni dua, Allahumma ighfirli. Baadhi ya wakati mtu waleta istighfari kwa dhambi unayoijua na usioijua. Tauba, ujute katika dhambi uliyoitenda, uazimie mimi sirudi tena, lakini vile vile uiache ile dhambi. Istighfar, mimi naleta istighfar, kuna dhambi nazifahamu, nyingine sizijui. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo istighfar ni dua, ikikubaliwa unasamehewa, wa in lam yatub, hata kama mtu hajatubia. Fa idha ijtama'at at-taubatu wal istighfaru, inapokusanyika toba na istighfar, fa huwa al-kamalu, fa huwa al-kamal, bas huo ndio ukamilifu. Ikiwa mtu umetenda dhambi ukatubia kwa Allah na wakati huo huo ukastaghfiru kutaka msamaha kwa Allah, hapa sasa unakamilisha jambo lako. Tumeelewana vizuri lile la kutaka kusamehewa na Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tumetoka nukta ya mwanzo ambayo inaondoa athari ya dhambi ni tauba, nukta ya pili ni istighfar, nukta ya tatu al-a'malu as-salihah al-mukaffira. Tunaingia matendo mema al-mukaffira, ambayo matendo hayo akiyafanya mtu ni sababu ya kusamehewa madhambi aliyoyatenda. Al-mukaffira, yale yanayoondoa dhambi mtu aliyoitenda. Ama al-kaffaratu al-muqaddara kama yukaffiru al-mujami'u fi Ramadana, kuna matendo ambayo mtu akiyafanya katika matendo mema yanaondoa dhambi. Tumeelewana vizuri eh? Yanaondoa dhambi. Kabla ya kuingia katika al-mukaffiratu al-muqaddara, kuna hadithi kaisimulia Humran Maula Uthman ibn Affan, yeye alitoa habari, ukiangalia namba moja katika taaliq, annahu raa Uthman, alimwona Uthman daa bi inai, aliagiza aletewe chombo ambacho ndani yake kuna maji ya udhu, watawaddaa, akatia udhu, wa ghasala kulla udhwin, kila kiungo, thalathan thalatha, mara tatu tatu. Thumma qala Uthman, kisha Uthman akasema, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, man tawaddaa, yeyote ambaye atatia udhu nahwa wudhui hadha, mfano wa udhu wangu huu, thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili. Atakayetia udhu mfano wa udhu wangu huu, Mtume kasema, thumma salla rak'ataini, kisha akasali rakaa mbili, la yuhadithu fihima nafsahu, haishughulishi nafsi yake na jambo lolote, haipumbazishi nafsi yake, haizungumzishi mambo ya kidunia. Nafsi imeelekea kwa Allah katika zile rakaa mbili anazosali. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, anasamehewa alichokitenda katika dhambi. Si kwa mtu akesha usiku akaleta istighfari akasujudu muda wote na tauba, hapana. Hii ni ibada anayoitenda mtu ndani ya dakika 10. Ikiwa atatia udhu akasema mimi sasa hivi sitaki tena ni shughuli, yani Maisha, familia na mambo mengine nataka niondoe kwenye kichwa kwanza, nataka nisali nielekee hasa lillahi tabaraka wa taala. Akatia udhu kama Mtume alivyoamrisha, kwa sababu kuna hadithi imekuja Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man tawadda kama umira, atakayetia udhu kama alivyoamrishwa, wa salla kama umira, akasali kama alivyoamrishwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, yani katia udhu kama alivyoamrishwa kwa ajili ya sala ya faradhi, ya sunna, sala yote ile, akasali kama alivyoamrishwa, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, anasamehewa alichokitenda katika dhambi yake. Kwa hiyo matendo mema ni sababu ya mtu kusamehewa madhambi ambayo yeye mwenyewe anayatenda. Tofauti ya mtu ambaye ahudhuria katika halaka za kielimu, akahudhuria katika durus, sehemu za taaluma, na ambaye hahudhurii ni kufahamu mambo kama haya. Yani kuna mambo ukiyafanya ni madogo sana, lakini yana fadhila kubwa sana, na hii ndiyo baraka ya elimu. Na ndio maana wakasema kuwa baraka ya elimu ipo katika kufanyia kazi. Maadamu tumeshaisoma hiyo hadithi, basi mtu kabla ya kufa kwake anaweka azma, mimi nataka niwe na swali ziraka mbili mbili hizi, nitie udhu. Kwani udhu Mtume asali utie unatiwa vipi? Tu akasema kuanzia sasa mimi nataka nikae katika majalisi nijue namna ya udhu unavyotiwa. Nikishajua ni sali, sala inasaliwa vipi. Kama sisi katika darasa zetu tunazozitarajia, hasa wanawake wakianza katika wiki inayofuata inshallah darasa yao, tutaanza na kitabu ambacho kinahusiana na mambo ya sala, kuelezea Mtume alivyosali, alisali vipi, sifa zake na kila kitu kinachohusiana na sala. Ina maana mtu anajiuliza swali, mimi hii sala nitakayosamehewa dhambi ni ipi? Ni kama Mtume alivyoamrisha. Kaamrisha vipi? Ukikaa ukasoma utajua Mtume kaamrisha mtu asali vipi. Kwa hiyo ukihudhuria katika halaka za kielimu, katika faida yake ni kuyapata mambo kama haya ambayo ukitenda dhambi unakumbuka, kumbe mimi nikisali tu kweli nikasali vizuri, basi Allah tabaraka wa taala akusamehe. Ama alkafaratu almuqaddara, ama kafarat, yale mambo ambayo akiyafanya mtu anasamehewa dhambi yaliyowekewa taratibu maalum. Kama yukaffiru almujami'u fi ramadana, ni kama mtu ambaye anamuingilia mke wake katika mwezi wa Ramadhan, kama yukaffiru, kama anavyofuata zile taratibu zilizowekwa za kusamehewa dhambi, akatoa kafara almujami', yule ambaye anamuingilia mke wake fi Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhani, iwe siku moja siku mbili, madamu kafanya hichi kitendo, kuna taratibu ya kisheria. An Abi Hurairata qala, Abu Huraira radhiyallahu anhu asimulia hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, jaa rajulun ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, alikuja mtu kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala, akasema, halaktu ya Rasulallah, nimeangamia ewe mjumbe wa Allah. Qala, Mtume akasema, wama ahlakaka, nini ambacho kimekuangamiza? Qala, akasema, waqa'tu ala imraati fi ramadana, nimemuingilia mke wangu mwezi wa Ramadhani. Alisema kaangamia kwa sababu si anajua mwezi wa Ramadhani, achilia mbali kumuingilia mke, hata kula huruhusiwi, kunywa huruhusiwi. Sasa yeye kamuingilia mke wake, hajui chochote, hukumu yake akaisi ameshaangamia. Karudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kuna mtu anaweza kujiuliza, sasa hii habari ya kuwa yeye alisema nimeangamia, akamwambia Mtume kadha wa kadha, ina faida gani? Si ingelikuja tu labda nasi ya kisheria kwamba anayemwingilia mke wake hukumu yake ni hii ni hii. Hapana, kila ambacho kwamba kinakuja kikasimuliwa katika hadithi au sunna, kauli ya sahaba alisema kadha, Mtume akamjibu kadhaa, haya mambo yanakuwa na faida kwa mujibu wa elimu ya mtu na uelewa wake wa mambo ya kisheria. Jana tuliipita kauli tuliposema mambo yote ya fitna yazimwe kwa nini? Kwa elimu. Tumeelewana vizuri?
Kisha tukasema kuwa ikitokezea kadhia ya fitna watu hawajui, fasalu ahla dhikri, waulizeni wanaojua. Yani huyu sahaba limeshatokezea jambo kubwa kwake, je, aseme ndo ameshangamia aanze kufanya maasi? Hapana, alirudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yani fasalu ala dhikri, fasalu ahla dhikri, waulizeni wanaojua, ilibidi yeye arudi. Kwa hiyo kitendo cha sahaba ni kufanyia tatbiki utekelezaji wa kauli yake Allah tabaraka wa taala, fasalu ahla dhikri. Au mnapopata jambo lolote, kunapotokezea changamoto yoyote, rudini kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Rudini kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fungueni kitabu, fungueni sunna, muone kuwa Allah kaelekeza nini, Mtume kaelekeza nini. Kwa hiyo sahaba inapotokezea kisa kama hichi ukasimuliwa, maana yake ni kuonesha kuwa ni utekelezaji wa ile kauli yake Allah tabaraka wa taala, fasalu ahla dhikri. Hawa walijua kuwa la maljaa wala manja, hakuna pa kukimbilia, hakuna namna ya kuokoka ila kwanza turudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, turudi kwake tukasikilize mwongozo wake, atasema nini. Sasa kuna faida gani ya mtu kurudi kwa Allah tabaraka wa taala? Vile vile hapa katika hii habari itaelezewa faida aliyoipata huyo sahaba kurudi kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, Mtume akasema, hal tajidu ma tu'tiqu raqabatan, una chochote unaweza kununua mtumwa wewe halafu ukamwacha huru? Una uwezo huo? Maana yake ukimwacha mtumwa huru unakuwa umeshasamehewa ile dhambi ya zinaa uliyoitenda mwezi wa Ramadhani. Wewe una fedha ya kununua mtumwa, una mtumwa wewe? Qala la, akasema hapana. Qala, Mtume akasema, fahal tastati'u an tasuma shahraini mutatabi'aini, unaweza hivi kufunga miezi miwili ya kufuatana siku 60? Tumeelewana vizuri? Siku 59, siku 50 na ngapi na nane, nategemea na mwezi utakaoendama. Waweza miezi miwili? Yani huyu mwezi wa Ramadhani umemshinda kuukamilisha wote, kamwingilia mke wake ndani ya mwezi wa Ramadhani, ataweza kufunga miezi miwili? Yani ifuatane, asimguse mke wake. Tumeelewana vizuri? Qala, akasema la, hapana. Na hizi ni hali za watu. Basi sahaba anashindwa kufunga miezi miwili? Hapana. Kuna baadhi ya masahaba walikuwa wakila nyama tu, basi mtu anajisikia sasa kumwingilia mke wake, kila nyama tu. Kwa hiyo maanake kama mwezi wa Ramadhani asile nyama, kwa sababu ile hali kila wakati inamjia. Hizi ni hali za watu. Huyu ataweza kufunga miezi miwili? Qala la, akasema siwezi. Qala, Mtume akasema, faltajidu ma tut'imu 60 miskinan, hivi una fedha wewe, una uwezo wa kuwalisha maskini 60? Maana mtu ukijiangalia wewe mwenyewe kesho chai hujui unakunywa nini, halafu unakutana na hukumu kama hii ya kuwalisha masikini 60. Tumeelewana vizuri? Maskini wangapi? Takriban kwa sasa kilo 2 na nusu, kilo 3, watu 60. Tumeelewana vizuri? Watu wangapi? Watu 60. Kila mmoja umpe kilo 2 na nusu, kilo 3. Una uwezo huo? Qala la, akasema hapana. Kila alichoambiwa anasema hapana. Qala thumma jalasa, asema kisha akakaa. Fauti ya Nabii sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akaletewa tende, akaletewa kitu ndani yake kuna tende. Qala, akasema tasaddaq bihadha, Mtume akampa yeye. Kwa hiyo Mtume alipoletewa, yule mtu yuko msikitini ana huzuni, hajui Allah atateremsha nini. Na masahaba walikuwa na wakati mgumu sana. Yani sahaba akitenda dhambi kenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, Mtume kamsubirisha, hajui Allah anateremsha nini, anakuwa yupo katika fadhaa, kafadhaika. Mtume ikaletwa kwake tende nyingi sana, Mtume akaichukua akamgaia yeye yule kwamba hii hapa ya kwako, itolee sadaka ili atoke katika dhiki ile aliyokuwa nayo. Qala fahal ala afqar minna, fahal ala afqar minna, Hivi kuna mtu aliyekuwa fakiri kuliko sisi? Maana yake tende kweli kushanipa, lakini naona sisi tuna njaa. Yani sawa na sasa hivi mtu ndani huna ugali, huna shelisheli, huna chochote, alafu anakuja mtu anakutilia labda kilo 200 za basmati, anakwambia hizi zigawanye zote kwa watu. Namuuliza ya kwangu iko wapi? Tumeona vizuri, huyu kapewa, wagaie, tasaddaq, toa sadaka hizi. Akasema fahal ala afqari minna, hivi kuna mtu katika hili eneo la Madina ambaye ni fakiri atushinda sisi? Yani mimi nitoe tende nikampe tajiri wakati mimi mwenyewe maskini. Fama baina labataiha ahlu baitin ahwaj ilayhi minna, hizi tende ambazo unanipa zitoe sadaka, hakuna nyumba yoyote katika hili eneo la Madina ambayo nyumba hiyo inahitaji zaidi kuliko sisi. Katenda jambo ndani ya mwezi wa Ramadhani, kaambiwa atoe kafara, hana, kapewa tende atoe sadaka, pia anazitaka yeye. Tumeelewana vizuri? Mtume sallallahu alayhi wasallama hakukasirika. Fadhahika nabii sallallahu alayhi wasallam, Mtume akacheka sana, hata badat nawajidhu, mpaka magigo yake yakadhihiri. Yani Mtume alicheka sana, yani kafanya alichokifanya, kutoa hana na alichopewa akitoa anakitaka yeye. Waqala, kisha Mtume akasema, idhhab fa'at'imhu ahlaka, nenda chukua ukale na watu wako, kale na familia yako. Kwa hiyo kaenda kwa Mtume ana fadhaa na huzuni, karudi ana nini? Ana furaha. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo kaenda kwa Mtume ili apate aelewe. Mahalo shahid ni kuwa hii hadithi inaonyesha kuna kafarat, mambo ambayo akitenda mtu dhambi anatakiwa ayafanye ili asamehe nini? Samehe dhambi aliyoitenda. Lakini katika hadithi tuliyoisoma vile vile kuna faida ya sisi kurudi kwa Allah. Tukirudi kwa Allah tabaraka wa taala, tutarudi kwake wakati tunakwenda pengine tuna huzuni ya dhambi tuliyoitenda, na tutarudi kwa taufiki yake Allah tabaraka wa taala, kuna faraja sisi tunaipata kutoka kwake.